Lakini kikubwa tumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maono yake, passion na vision ambaye amewekeza kwenye taifa letu. Tumepata rais ambaye anapenda watu, tumepata rais anayependa taifa lake, tumepata rais mwenye serenity na maono mapana ya kutaka kuona taifa hili, watu wake na wananchi hawapati matatizo mengi ya kiafya. Mtambo huu umechangiwa na taasisi ya Bankers Association pamoja na JKCI. Kwa kweli mmeonyesha mfano mzuri sana wa kurudisha baadhi ya mapato yenu kurudisha wananchi ambao na wao waweze kupona. Niwaombe gharama ziwe affordable, ziwe za chini, kusaidia na mfuko wetu wa NHIF vile kutokulipa gharama nyingi sana kwa wagonjwa. Sasa hivi kuna vyumba vya ICU vinachaji mpaka 500,000 bila kuweka gharama za dawa. Tukiweka na dawa gharama zinakuwa ziko juu sana. Mungu ametupa oxygen tunaipumua bure hapa, lakini ukipata matatizo ya kiafya lazima usaidiwe na mtambo huu. Hasa na nyinyi wataalamu wetu, basi kwa vile mradi huu umechangiwa, na nyinyi mwe sehemu ya kurudisha mchango huu, kuwafanya wananchi wapunguziwe gharama ili na wao waweze kupata huduma safi na salama na kupunguza makali ya mfuko wa NHIF. Nimefurahi sana kuambiwa kwa sasa agizo la Rais la kila mkoa kuwa na plant ya oxygen kupunguza usumbufu wa kutoka Katavi, kutoka Mwanza, kutoka mwisho wa reli kuja Dar es Salaam kuchukua oxygen. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono yake, lakini na nyinyi watendaji ambao mmepokea maagizo hayo na sasa mmeanza ku walk the talk.
Mtambo huu unatumia umeme wa kVA 60 na kuzalisha hewa ya oksijeni yenye ujazo ya milimita square 21 kwa saa yenye kasi ya mita square 5 kwa saa wakati wa kujaza kwenye mitungi. Mtambo huu una vifaa vingi ndani yake kama ulivyojionea Mheshimiwa, vikiwemo kifaa cha kupima ubora wa oksijeni inayozalishwa, kifaa cha pressure transmitter, kifaa cha kujaza hewa, refrigerated air dryer inayokausha hewa hadi square mita 312 kwa saa. Tanki la kupokea hewa lina lita 1000 na tanki la kupokea hewa ya oksijeni wakati wa kutoa lina lita 1000. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na umuhimu wa hewa ya oksijeni katika hospitali na vituo vya afya kwa wagonjwa mbalimbali wanaohitaji kuongezewa hewa ya oksijeni hawa ama wanaoshindwa kabisa kupata hewa ya asili kutokana na changamoto za kiafya, JKCI Dar Group ilikuwa ikinunua oksijeni kwa kujaza mitungi kutoka kwa watoa huduma mbalimbali, hivyo kulikuwa na uwezekano wa kuishiwa gesi au kutokupata pure oxygen na kuhatarisha maisha ya wagonjwa wetu, japo haijawahi kutokea.